Tumekuwa kikao maalum ya bunge ambao tuliitwa special sitting, na kidogo kulikuwa na furuku kidogo, na watu wa ODM wakapanga kuja wakati ambao nimeongea na crutches yangu iko hapo chini, wakachukua wakatoroka nayo, na baadaye wakati nilirealize singeweza kutembea, singeweza kwenda pahali popote, na kama ungekuwa na furugu singeweza kupambana na wananchi, na pia kama kungekuwa na moto singeweza kujisaidia kujiokoa. Kama kungekuwa na emergency yoyote singeweza kujisaidia hata kwenda msalani, ilikuwa ni tishio kwangu. Lakini kwa sababu mimi ni mtu ambao ni mcha Mungu na najua Biblia inatufunza kusameheana. Babu Owino, nimekusamehe kwa roho yangu yote. Kesho ama siku hiyo ingine tarehe 29 tukutane bunge na tuendelee kama colleagues na tuendelee kudebate, tutumie akili kufanya siasa na kutunga sheria, tusitumie kunyang'anya wengine mguu zao, kwa sababu hata wewe uko na mguu zako, na in case of emergency wewe utajiokoa, uniache mimi niteseke. Lakini kwa roho safi nimekusamea. Kwa wale walikuwa wanasema crutches yangu ni weapons of mass destruction, ya kwamba nikiadjust hivi wanasema nimetengeneza rungu. Kwa hao nawasamea, kwa sababu kama hii crutches mimi nitatumia kukutandika, hata wewe mguu yako ni weapons, kwa sababu utaweza nipiga teke na mimi sina uwezo wa kukupiga teke. Kwa hivyo sio kizingizio ati hizi ni weapons alafu muanze kuninyang'anya katika bunge. Tuna avoid kupigana kwa sababu ya sisi kuwa wangwana.
Guys, that is nominee 001, David Ole Sankok is a nominated member of parliament. Team Gulf, Team Strong, will you consider forgiving him too? And guys, for more information and updates, you are requested to subscribe. My name is Christine, and Merry Christmas, guys.